Tahwilul qibla, Kubadilishwa qibla. Tahwil ni kugeuzwa ile qibla. Hii ilileta ishu kubwa sana ilipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Maka, alielekea Baitul Maqdis. Mayahudi wakaona, huyu ana dini yake, leo alekea kwetu, kama kwamba ile Baitul Maqdis ni yao. Lakini Mtume akawapuza. Mtume akifika Madina akawaelekea vile vile Baitul Maqdis, na kuelekea kuna ramzi ya dhahiri na ya batini. Kuna mafundisho ambayo kwamba ni ya dhahir, kwamba wewe uelekea mwelekea Mwenyezi Mungu mwelekeo ule aliokuamrisha, si kwamba Mungu yuko pale, lakini ni kufuata amri. Ukiambiwa wewe fanya hili, watakhidhu min maqami Ibrahima musalla, kwenye nyayo za Ibrahim pale fanya wewe sujudu, si kwamba wasujudia nyayo za Ibrahim, wewe wafuata amri ya Mwenyezi Mungu amekwambia sujudu, kama vile malaika walivyoambiwa isjudu li Adama, msujudieni Adam. Malaika walikuwa wafuata amri ya Mwenyezi Mungu. Ibilisi akasema, kwa nini mimi nimsujudie mtu ambaye kwamba mimi ni mtukufu zaidi? Alipima ukaribu wake na Mwenyezi Mungu. Manake Ibilisi kana minal fafasaka an amri rabbihi, na alikuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu, alikuwa ni malaika. Hakutukulia kwamba ile ni amri ya Mwenyezi Mungu, si amri ya Adam. Na Mayahudi, Mwenyezi Mungu alimwambia sayakulu sufahau, watasema wale masafihi. Kabla hawajasema Mwenyezi Mungu ashawatabiri, nyinyi mtasema hilo. Kaambiwa Mtume, sayakulu sufahau minan nasi ma wallahu man qiblatihim allati, jambo gani lilikufanya wewe ulekee? Sasa wala Kudsi haikuwa ni takatifu kushinda Maka, wala haikuwa ni takatifu kushinda Madina, lakini ni takatifu kwa kuwa mitume yote imezikwa pale. Ni takatifu ndipo mtume alipokusanyiwa mitume yote pale. Ni patakatifu kwa sababu mtume alipokwenda Miaraji alitoka Masjid al-Aqsa ila al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa, na pale bado hujawa msikiti. Hii ilikuwa ni isharatan wa bishara, ile subhana alladhi asra bi abdihi laylan. Hata Makka ilikuwa bado haijawa ni masjid, kulikuwa na masanamu tele, watu wakitufutupu.
Lakini Mwenyezi Mungu ampa ishara Mtume, subhana, nguvu zake Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, utabadilika haya mambo, hii utakuwa ni msikiti. Subhana alladhi asra biabdihi, kwa mja wake, lailan, tena si usiku mzima, ni sehemu ya usiku. Manake asra ni safari ya usiku, imetiwa na lailan kuonesha kwamba ni sehemu ya usiku. Min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, min almasjid alharam, kutoka Masjid alharam haijawa msikiti, lakini utakuwa ni msikiti. Na kabla ya Mtume kulikuwa na kitu chaitwa swala na kusujudu na kurukuu. Ya Maryamu kunuti li rabbiki wasjudi warkai maa rakiin. Sijda ikoko, swala zilikuweko, na mitume yote imekuja pale Maka. Kisha Mwenyezi Mungu akasema katika hiyo Suratul Israi, baada ya kusema min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu, tumeibariki pembezoni mwake yote. Ni ardhul muqaddasa, ni ardhi takatifu. Hii ni kutupa sisi ownership ya pale mahali na patukuza kweli kweli. Nabii Suleiman alipoijenga ile akaomba kwamba watu waje, Mwenyezi Mungu akaumba mfalume na akaumba mali, kaumba kila kitu ili watu waibariki ile Baitul Maqdis. Na Mtume alikwenda Baitul Maqdis, Saidna Umar akaiftahi Baitul Maqdis, Waislamu kaendelea mpaka wakati wa Salahuddin al-Ayyubi wakaiftahi, wakatoa Mataliani, masahaba wamekwenda nino na kila masahaba wengi wamekwenda Baitul Maqdis. Ni ardhi ambayo kwamba ni ya Waislamu zaidi kuliko hawa wadaio kwamba ni ardhi yao. Hawa wamekuja baada ya 1948 kutukua kwa nguvu tu, hawana Baitul Maqdis wala haulahu. Hizi zote zile Sham, ardhi Sham zile ndizo zilizobarikiwa, wamekuja wakazivamia wanakazifisidi tu. Ukisema Sham ni Gaza, ni Falastini, ni Syria, ni Jordan, zote zile wamekuja wakazivamia. Waingereza wakaja wakafanya territories zao, wakawatoa Waislamu, wakafanza hivi, wakafanza hivi, wakawatumia Waislamu kuwatoa Waislamu wenzao, kwa history ndefu sana, na mpaka leo hakujatulia, lakini kutatulia kwa sababu Mwenyezi Mungu ametoa ni ahadi. Sasa hawa watu Mayahudi wababaika sana, hawajui ni lini, maanake Qurani chawambia mtakula kibati nyinyi, itakuja siku mutatafuta mahali pa kuingia hakuna. Kila ukiingia kwenye tobo waona kwamba waonekana ushashikwa na Waislamu, na itakuja wakati. Sasa Mtume alipokuwa aelekea Baitul Maqdis, alipokuwa kwa Makka, alikuwa akiweka akiswali, akiweka kibla mbele, kisha akielekea na Baitul Maqdis. Alipofika Madina ikawa haiwezekani, ikawa lazima Baitul Maqdis, Baitullahi al-Haram yuko nyuma, na ni kitu kilimtia dhiki sana Mtume, kwa sababu yeye ataka kuitukuza ile Maka Millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina. Ibrahim alizaa watoto wengi sana kupitia kwa Yakuba, lakini kupitia kwa Ismaili ilikuwa ni mmoja tu, ni Muhammad. Mitume yote kutoka na Isa, Musa, Yusufu, nani, wote Mayahudi, lakini hawakuweza kuiweka legacy ya Ibrahim. Wote hawakuweza kuweka legacy ya Ibrahim isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam upande wa Ismail akaifanya ile Masjid al-Haram kama atakavyo Mungu, millata abikum Ibrahima hanifan musliman wama kana minal mushrikina. Akaeka ile convention. Hakuna convention yoyote, mkusanyiko wa watu wote ulimwenguni 24/7 isipokuwa ni Maka peke yake. Makabila yote ulimwengu mzima uko pale. Nenda any time of the year utaona watu tele, si Mwafrika, si Mwarabu, si Muhindi, si Mzungu, si kila kabila zote. Hakuna dini yoyote au mkongamano lolote kama lile, na yote ni credit ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaifanya ile kuwa namna ile. Sasa lakini wao wakaona kwamba huyu bwana kwa nini alekea huku? Sasa alipogeuza kibla, hakugeuza yeye kibla, alitamani yeye. Mwenyezi Mungu amwambia, kad nara taqalluba wajhika fi samai, hakika twakuona wewe waangalia mbinguni, wataka una hamu ya kuelekea Maka. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi tutakuelekeza kibla ambacho kwamba utakuwa radhi nacho. Alipokwenda Kuba kwa Banu Salama, ile Masjid Quba, yuwasali adhuhuri, riwaya nyingine ni alasiri, kwenye swala akaambia fawallu wajhaka shatra almasjid alharam, akageuka ndani ya swala, amri ikatoka, ule ukawa ndio msikiti waikwa Kiblataini. Kiblataini ile maanake ilikuwa kibla chaelekea Maka na chaelekea Baitul Maqdis, sio msikiti wa Mandhry kwamba zibula ziwili ni kama Kiblataini ule wa mneno. Watu wa magazeti wasema Kiblataini, wakisikia Kiblataini wakija na hapa wasema this is the oldest mosque, na sisi tukapiga kofi tukasema ndio ndio, sababu watu wenyewe hata hawaelewi ile maana Kiblataini nini, tuambiwa nini. Wajua saa nyingine ile history ikiwa distorted, ikifahamika makosa, matokeo huwa ni makosa. Tuona ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa sana. Ukifahamu makosa, matokeo huwa ni makosa. Wewe ukifahamu usafi ni kutamba kwa karatasi kisha uoshe mkono wako kwa sabuni, umefahamu makosa, concept ya tahara. Mzungu akuona wewe ni mchafu, ati kwa nini? Kwa kuwa wewe watia mkono wako ukasafisha pale ilipotoka ile najisi, kisha waosha na ule mkono wako. Ajiita yeye msafi kwa kufuta kwa karatasi, kisha aosha kwa sabuni, na hata pale palipotoka na choo na choo kiko pale pale.
Ni concept, amefahamu makosa. Tukiambiwa kwamba this is the oldest mosque 500 years, usha na ukapiga kofi nini kwamba kuna msikiti wenu wa zamani sana? Hakuna kitu kama hicho. Waislamu wamekuja hapa 500 years, Waislamu wamekuja hapa 1400 years. Huu ni msikiti wa 500 years, lakini si kwamba Waislamu kulikuwa hakuna msikiti kabla ya hapa, wala hujui tarikhi ya watu kwa msikiti. Watu hawajulikani kwa msikiti, watu hujulikana kwa zile excavation ziliyoko, makaburi, manini, skeletons. Kule Shanga kumetoka msikiti waelekea Baitul Maqdis, kibla umeonekana Baitul Maqdis, yaonesha watu walisafiri wakati ule, watu wako Madina. Wa fi'lan ilikuwa miaka 10 kabla ya Mtume hajagura, walikwenda Habasha. Kwa hivyo 10 years, na huku Mwenyezi Mungu amejalia kuna kitu chaitwa monsoon winds, watu wakisafiri wakiletwa na sasa kule kuletwa ni Mwenyezi Mungu alete ule upepo zile za safari ambao umefanya watu wa integrate kutoka siku hizo, ndio ukaona vitu vifaa antiki za nchi mbalimbali za Kichina, za Kiromu, za Kihindi, za Kinini. Ukiangalia mabalkoni, ukiangalia manini, yote ni kwa sababu ya monsoon winds. Kwa hivyo Uislamu umekuja kitambo sana huku kwetu, haukuja 500 years. Kwa hivyo ikaya ile kibla ndio kitu cha watachi sana wale Mayahudi. Kisha si tu mpaka leo hawajui wafanze nini kibla kile. Leo nchi kama Saudi Arabia, kwa sababu ya kibla ile Kaaba tu yawaletea income ambao kwamba hata petroli haitoi. Watu wanaokwenda every year, World Health Organization hawataki watu wa mkusanyiko wa watu wengi, wawadanganya wale waambia sisi watu kadhaa watu kadhaa, lakini watu ni wengi sana. Wefikirisha watu 1 milioni at any given time, kila mtu awe iwe ni dola 1,000 tu zaingia kwenye nchi, mpesa ngapi hizo? Falyabudu rabba hadha albayt, basi muabuduni aliowapa neema ile ni Mwenyezi Mungu. Na Ibrahimu aliomba. Ibrahimu ilikuwa ni desert pale, hakuna chochote, hata maji hakuna. Akaombea warzuq ahlahum min athamarati, waruzuku watu hawa na matunda. Haya, kuna kila aina matunda yako pale, hata pepeta ziko, utakacho utakipata pale. Nini? Maadamu kuna pesa, kuna crude oil, kuna nini, utapata kila kitu. Sasa falyabudu rabba hadha albayt alladhi atamahum min ju'in wa amanahum min khawf. Waislamu hawazingatii kwamba wao mwenye kuwapa ni Mwenyezi Mungu, si Mwamerika. Mwamerika nkuja ni mlafi, aje adanganya watu kutaka kula tu, mara leo fanya hivi, mara jenga barabara hili, mara jenga jumba hili, mara toa hivi, toa hivi, hutoa ma project ili nini? Apate kula, kusurvive.
Ameshakuja na 2030 Vision 2030, tawaletea mastadium, tawaletea hivi, tawaletea World Cup, tawaletea hivi, tawaletea hivi, kama ambao kwamba ni jambo kubwa. Watu wamekuwa watukufu wale kwa sababu ya World Cup, wamekuwa watukufu kwa sababu ya Alkaaba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema makatha alayhi salatu wassalam bil Madina 16 shahran, ameketi miezi 16, yastakbilu Bait al-Maqdis fi salatihi, sio alekea Bait al-Maqdis katika swala yake. Wa kana yuhibbu an takuna qiblatahu al-Kaaba, na alikuwa ataka sana apenda iwe kibla chake ni Al-Kaaba. Wa yuqallibu wajhahu fi samai da'iya Allahi bidhalika, akawa huinua uso wake mbinguni kumlingania Mwenyezi Mungu kwa hilo. Fabainama huwa fi salatihi, ilipokuwa yuko kwenye swala yake, idha auha Allahu ilayhi bitahwili alqibla ila alkaaba, pale pale Mwenyezi Mungu akamteremshia wahi ili azunguke kibla chake kielekee Alkaaba. Fatahawala, akageuza. Watahawala min waraihi, kisha na walioko nyuma yake wote wakageuka vile vile. Wakanat hadhihi alhaditha, ikawa kitendo hiki sababan, ikawa ndio sababu laftatina baadhi almuslimin, wakapata fitna watu wengine. Ilikuwa nano huyu Ibn al-Qayyim asema kule katika Zadul Maad asema katika tahwilul qibla ila al-Kaaba ilikuwa ni hikma kubwa sana wa mihna lilmuslimina walmushrikina, ilikuwa ni challenge kwa wale muslimina mushrikina walyahudi walmunafikina. Manake ndani ya Madina kulikuwa kuna Waislamu, kuna mushrikina, watu wametoka Maka, kuna Mayahudi, kuna wanafiki. Wale Waislamu walipoambiwa fawallu wajhaka shatra almasjid alharam, asema sami'na wa ata'na, wakasema amanna bihi kullun min indi rabbina. Wallahi alikuwa jambo kubwa sana kwao, bali mushrikina ikawa sasa wasema kama rajaa, kama mlivyorudi kwa kuelekea kibla, basi mtarudi katika kuabudu masanamu pia. Manake hii ndio ndia. Wa Yahudi walisema huyu amekhalifu kibla cha mitume, na lau kana nabiyan, lau huyu angekuwa ni mtume ili Muhammad, lakana yusalli ila qiblati al-anbiyai, angelielekea vile vile Bait al-Maqdis. Munafikina nao wakasema yao, wakasema nini? Ma yadri Muhammad aina yatawajjah, Muhammad hajui, mara yuko huku mara yuko huku.
Mara alekea Maka, mara alekea Baitul Maqdis. Ingekuwa cha kwanza, kibla cha kwanza ni haki, fakad taraka, ange hata kutoka mwanzo. Ikiwa kibla cha pili cha kuelekea Maka ni haki, basi angekuwa yeye hangelekea huku Baitul Maqdis. Kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu, in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah, halikuwa ni jambo kubwa hili isipokuwa ni wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwaongoza na waumini. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, sayaqulu sufahau, watasema masafihi, watatia ila wewe kulekea kibla. Qul, waambie, qulillahu almashriqu walmaghrib, waambie Mwenyezi Mungu yuko mashariki na maghrib, yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Jiha ni kila ni sawa yoyote, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia jiha ni namna yote, Mungu yuko kila mahali, lakini Mwenyezi Mungu pale atakapo huwa sisi tumfuata yeye. Ma nansakh min ayatin au nunsiha naati bi khairin minha au mithliha. Katika tarehe yetu tumefika tahwilul qibla na tumemaliza. Ni mada ndefu, lakini tafuata vile ilivyo kwenye kitabu. Na tarikhi ndio kitu muhimu sana kisomeshwe, ndio twafanya bidii katika darasa zetu kueleza tarikhi siku mbili katika wiki. Kesho tutasoma saumu Ramadhan. Ilikuwa kitu cha pili, ilikuwa ni saumu Ramadhan baada ya tahwilul qibla, baada ya swala ikawa ni Ramadhan. Wallahu wa rasuluhu a'lam.